Una changamoto labda pengine ya kupendwa, hupendwi na wanaume, hupendwi na wanawake, umenielewa? Basi cha kufanya kwenye hii nsamba, unachukua namna hii, unaweka kwenye kiganja chako cha mkono, unapuliza namna hii. Unaweza ukainuia ukainenea maneno. Umeshapuliza sasa, unainenea maneno. Mfano Wasukuma wanaotumia wenyewe wanapoenda kwenye makongamano kama hayo niliyoyazungumza, kwenda kukutana na mabinti kwa ajili ya kuweza kutafuta binti wa kuoa, anaweka hapa mkononi, anainenea maneno nsamba hiyo, anaiongelea hitaji lake, anaweka hapa mdomoni, anazungumza, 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 anazungumza. Baada ya hapo, anachukua fimbo yake anakwenda. Linapotokea sasa wamempata binti wa miaka 18, 20 humo, 19, wamemzunguka kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza, ananyoosha tu mkono hivi. Huwezi amini, binti anaweza akaenda moja kwa moja kukupiga ule mkono, kiashirio kwamba amelizika na wewe.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Naam, habarini za saizi mabibi na mabwana na Wanaafrika wote kokote mliko ulimwenguni. Ni matumaini yangu wazima, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine ni mzima wa afya. Kama ilivyo kawaida yangu, huwa sikawii kuweza kuwapa chakula cha kiroho kwa ajili ya kuweza kuendelea kutoa elimu kwa Wanaafrika kulingana na ukuu wetu. Mbele yenu leo nina dawa ambayo inaitwa Nsamba. Dawa ambayo inaitwa Nsamba. Lakini kabla sijaendelea, naomba nitoe rai na nikumbushe, klipu hizi zimekuwa ni zenye kuvamiwa na virusi mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini nje ya nchi huko pia. Wamekuwa ni wepesi wa kuweza kuchukua klipu hizi na kuweza kuweka namba zao za simu kwa lengo la kujinufaisha, hali ya kuwa mimi nazitoa klipu hizi kwa lengo la kuweza kuelimisha. Wao wanazitumia kwa kuweza kujinufaisha. Wanazichukua na kuweka namba zao za simu, kisha baada ya hapo wafuatiliaji wakiziona namba hizo moja kwa moja wanawapigia wao. Baada ya hapo kinachofuata ni kutapelika. Sasa naomba muwe macho sana na muwe makini sana, na naomba nizitaje namba zangu za simu, si kwa lengo la kuweza kutangaza biashara, isipokuwa namba za simu ninazotaka kukupa ni kwa ajili ya wewe kuniandikia maoni yako na ushauri wako kuhusiana na vipindi hivi. Namba zangu kwa hapa Tanzania ni anza alama ya kujumlisha 255 766 04 00 56. Hiyo inapatikana kwa WhatsApp, ni namba ya Vodacom. Namba ambayo inapatikana kawaida ni namba ya Tigo hapa hapa Tanzania, anza na alama ya kujumlisha 255 716 75 73 73. Hiyo ni namba inayopatikana kawaida. Na kwa nchini Kenya namba inayopatikana ni anza na alama ya kujumlisha 254 759 514 100. Hizo ndio namba zangu original zinazopatikana. Ukikutana na namba tofauti na hiyo, basi usihangaike kuweza kumpigia wala kutuma maoni yako au ushauri wako wowote. Baada ya hapo, naomba tuendelee. Nimesema mbele yangu leo hapa nina dawa ambayo nataka nikufundishe wewe, ambayo kimsingi inaweza ikakufaa wewe mfuatiliaji, wewe mwanafunzi, lakini pia kwa madaktari wenzangu, sababu mimi nagawa faida kwa watu wa design zote, wanafunzi, wafuatiliaji tu wa kawaida, pamoja na walimu wenzangu. Mbele yangu kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza, nina dawa inaitwa Nsamba. Hizi ni dawa za Kisukuma. Kama mnakumbuka au ni wafuatiliaji wazuri, Wasukuma wana ule utamaduni wa kwamba wanakuwa wanakwenda kwenye magulio. Ninapozungumzia magulio namaanisha kwamba kuna kwenye ile minada, ima unaweza ukawa ni mnada wa ng'ombe au mnada wa vitu vya kawaida, vyombo na nguo. Wasukuma mara nyingi kanda ya Ziwa huwa wanapenda sana kuweza kuhudhuria kwenye makongamano kama hayo, makongamano mbalimbali ikiwemo minada na magulio kama hivyo ninavyosema. Wanapofika huko Wasukuma, endapo ikaonekana katika pitapita zao Wakamuona kuna binti ima wa miaka 18, 19, wengine mpaka umri wa miaka 17. Mabinti hao unakuta wanamvamia yule binti. Wakishamvamia basi wanamfuata mpaka mahali atakapoishia. Wakishamtoa eneo hilo mwanamke huyo, wakishamtoa tu eneo hilo la nje na hilo gulio au mnada, basi wanamzunguka yule binti pale. Labda haijalishi wanajua kwamba huyo binti ni wa kwenye familia fulani au hawajui huyo binti ni wa kwenye familia gani. Wanamzunguka yule binti kama ni Wasukuma wa kiume, wanamzunguka yule binti takriban hata kama ni Wasukuma 50 au 20 au 30, wanamzunguka pale. Wanachokifanya ni kunyoosha mikono yao, halafu binti achague mwanaume ambaye atakwenda kumuoa. Kama mmefuatilia Wasukuma wa kanda za Ziwa, mimi ni Mnyamwezi, lakini kwa upande wa Wasukuma ni kama mtu na mjomba wake. Yeye akizungumza Kisukuma mimi naelewa, mimi nikisema Kinyamwezi yeye anaelewa. Kwa hiyo tunafahamu sana nyendo hizi na uchawi huu ambao uko mbele yenu hapa. Ni uchawi wa faida, sio uchawi mbaya, ni uchawi wa faida huu. Kwa hiyo wakishamzunguka yule binti pale, wakinyoosha mikono yao namna hii, yule binti anachotakiwa kufanya pale, hatoki bila kuchagua mwanaume ambaye ataondoka naye. Basi dawa ambayo huwa inatumika kwa Wasukuma, mara nyingi Wasukuma wengi huwa wanacheza na huu uchawi. Nini kinatokea sasa kwenye huu uchawi? Hii niliyoiweka hapa ni miti mitatu tu. Kuna kasela. Kameramani, naomba wasogezee kamera yako hapa waone. Kuna kasela, huu mti ni kasela. Kasela ni mti fulani hivi ambao ukiuweka namna hii, ukiumwaga namna hii unatembea. Yaani unakuwa kama vile una asali, lakini unakuwa hauna asali. Unakuwa yani kama vile unapukutika fulani hivi. Hii inaitwa kasela, sawa? Na huu hapa, huu unaitwa ngweshi. Hii ni dawa inaitwa ngweshi. Ni mchanganyo wa miti za mvuto. Inaitwa ngweshi. Hii inaitwa mkindanzagamba. Mkindanzagamba ni neno la Kisukuma au Kinyamwezi lenye tafsiri ya kwamba ushindi, ushindi mkuu. Mkindwa Nzagamba, mmenielewa? Ni ushindi mkuu. Dawa hii inaitwa Mkindwa Nzagamba na hii inaitwa ngweshi, ni mchanganyo wa mvuto. Ngweshi tafsiri yake ni mvuto, kuvuta. Mmenielewa? Hapa mbele yangu mbele ya hizi dawa kuna sukari. Hii mnayoiona hapa ni sukari. Hii ni sukari, na hii mnayoiona hapa hii ni asali. Hii ni asali mbichi hii mnavyoiona hapa ni asali mbichi hii. Na hii mnayoiona haya ni marashi. Hiki ni chupa cha marashi. Sawa? Hiki mnachokiona hapa ni marashi haya. Sasa hizi dawa zilizopo hapa ndo zinazokwenda kuchanganya na kuweza kupata dawa inayoitwa nsamba, dawa ya nsamba, ambapo kimsingi dawa hii ya nsamba ukishaichanganya vizuri ukapata mchanganyo wako mzuri, basi kinachofuata wewe ambaye una changamoto labda pengine ya kupendwa, upendwi na wanaume, upendwi na wanawake, umenielewa? Basi cha kufanya kwenye hii nsamba, unachukua namna hii, unaweka kwenye kiganja chako cha mkono, unapuliza namna hii. Unaweza ukainuia ukainenea maneno. Umeshapuliza sasa, unainenea maneno. Mfano Wasukuma wanaotumia wenyewe wanapoenda kwenye makongamano kama hayo niliyoyazungumza, kwenda kukutana na mabinti kwa ajili ya kuweza kutafuta binti wa kuoa, anaweka hapa mkononi, anainenea maneno nsamba hiyo, anaiongelea hitaji lake, anaweka hapa mdomoni, anazungumza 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 anazungumza. Baada ya hapo, anachukua fimbo yake anakwenda. Inapotokea sasa wamempata binti wa miaka 18, 20 humo, 19, wamemzunguka kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza, ananyoosha tu mkono hivi. Huwezi amini, binti anaweza akaenda moja kwa moja kukupiga ule mkono, kiashirio kwamba amelizika na wewe. Sasa kinachotokea hapo ni yule sasa Msukuma huyo aliyeteuliwa au aliyechaguliwa kupitia uchawi huu ndo anamkamata huyo binti mkono, wengine wote wanatawanyika eneo hilo kwa sababu tayari wameikosa hiyo bahati.
Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dawa za bahati nsamba. Anaondoka moja kwa moja na huyo mwanamke. Sasa akishafika nyumbani na huyo binti, ndio anaanza kumhoji maswali, endapo kama hajui huyo binti ni wa kwenye familia gani, familia yako ni gani, iko wapi, inaishi wapi na kadhalika. Anakusanya taarifa hizo. Baada ya hapo sasa anatuma washenga kwenda kwenye ile familia kwamba binti yenu tumeshampula, alikuwa mnadani, tumempenda, tunataka tumuingize kwenye familia yetu na kadhalika. Sasa hayo yanakuwa hivyo, vinakuwa ni vikao vya familia mbili, familia ya mwanaume na familia ya mwanamke, wanaelewana. Kama ni ng'ombe 50 zinapelekwa ng'ombe 50, kama ni ng'ombe 100 zinapelekwa ng'ombe 100. Matokeo yake ndoa inapita, mtu anakuwa tayari kaishajipatia jiko kupitia dawa hii inayoitwa nsamba. Sasa dawa hii ya nsamba hii, mara nyingi unaweza ukakuta kuna wengine wanaitumia mchanganyo huu anaitumia kwenda kupaka kwenye zakari yake, yaani anapaka kwenye uume, au kama ni mwanamke anapaka kwa bibi. Mfano mwanamke anataka kumshika mwanaume, kuna wale wanawake ambao pengine anataka kumshika mwanaume mwenye pesa nyingi, unaona? Anachukua hii dawa inaitwa nsamba. Wengine huwa wanapenda kuita, kwa mfano kwa huku kanda ya ziwa huku, I mean bara huku, wanatumia jina la nini, la limbwata, eh? Ni mfumo huo huo wa limbwata. Unakuta anaweka kule kwa bibi, akishaweka kule, akishapaka kule kwa bibi, tayari ana uhakika muda huo anaweka, ana uhakika kabisa wa kwenda kukutana leo na yule mwanaume. Kwa hiyo kitendo cha kuwa wamekutana na yule mwanaume tu, yule mwanaume hatafikiria mwanamke mwingine yoyote zaidi ya huyo, hatafikiria mwanaume yoyote zaidi ya huyo. Yaani unakuwa umeshamkamata mazima, labda wewe umuache, lakini sio yeye kukuacha. Hii inaitwa nsamba. Dawa hii inaitwa nsamba. Kwa wanaume huwa wanaitumia kuipaka kwenye dhakari kwa ajili ya kumwingilia labda mwanamke ambaye ana ndoto naye, ili asiweze kumwacha, na hakika hawezi kumwacha kwa njia yoyote. Inabaki wewe mwanaume sasa kuja kumwacha labda yeye, na ukimwacha hakika utamuumiza sana, kwa sababu tayari umeshampa uchawi huu. Yaani lazima umuumize sana kwa kiasi kikubwa, na kuna uwezekano hata wa kuweza kujinyonga pia, kwa sababu umemloga mtoto wa watu. Mwisho wa siku haja zako za mwili zimetimia, umeamua kumwacha. Madhara yake ni nini yanayokwenda kutokea? Ni yeye kujiua, kwa sababu ya aina hii ya dawa inaitwa nsamba. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri. Huu ndio uchawi aina ya nsamba. Kuna wengine huwa wanatumia hii sukari hii, unakuta wanaimwaga chini. Sukari ukimwaga chini, baada ya lisali moja ukienda unakuta kuna sisimizi wamejazana pale. Kwa hiyo anakusanya pamoja na wale sisimizi, anaisaga vizuri, anapata unga, anachanganya na michanganyo hii pamoja na marashi haya, tayari inakuwa imekamilika kwa ajili ya matumizi. Nimesema matumizi yake ni ya sampuli hiyo, lakini pia vile vile hii unaweza ukaitumia, nsamba hii unaweza ukaitumia hata kwenye biashara, mivuto. Ukishachanganya mchanganyo wako vizuri na hii perfume, basi unachotakiwa kufanya ni kuweka hapa. Umeshaoga vizuri asubuhi, unaenda labda kwenye biashara zako, umeoga vizuri, unajipaka namna hii mwili mzima kwenye nguo ulizokuwa umevaa, unakwenda kwenye biashara zako, na biashara yako unakwenda kukimbiza kuliko kawaida. Huu ndo uchawi wa nsamba mnayoisikia, uchawi wa nsamba, dawa ya Kisukuma inaitwa uchawi wa nsamba. Kwa ndugu zangu, kwa ufupi nimeona ni share na nyinyi video hii ili kuweza kupata faida ya dawa hii ya nsamba. Sintokuwa na mengi kwa leo, naomba niishie hapo, tukutane katika vipindi vingine. Asanteni sana.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.